Nawatangazia kabisa kwenye upande wa magereza hatuna tatizo na chakula. Chakula kipo na sasa hivi wala hatuna shida, kinakuja kila wakati, kinakuja na magereza yetu iko wazi.
Mkuu wa wilaya Nyamagana mkoani Mwanza, Amina Makilagi, amewataka wananchi hususan vijana kujiepusha na matukio ya uhalifu na badala yake wajikite katika shughuli halali za uzalishaji mali. Makilagi ameyasema hayo wakati akizungumza kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika mtaa wa Unguja, kata ya Mbugani, jijini Mwanza, ikiwa ni sehemu ya ziara yake ya kusikiliza na kujibu kero za wananchi.
Hamfanyi kazi, kazi kucheza bao, kazi kukaa vijiweni, kazi wengine mnavuta bangi, wengine mnavuta madawa ya kulevya, baadhi ya watu wengine wanafanya vitendo kinyume na maadili, wanawalawiti watoto, wanawabaka watoto. Hapana, marufuku. Na naomba wote tusaidiane, wazazi wangu, tusaidiane na tukemee mambo yote ya vitendo vibaya vya unyanyasaji wa kijinsia na ukatili kwa watoto na wanawake na wakina baba, ili Nyamagana yetu iendelee kuwa njema, tuishi kwa amani na usalama.
Pia Makilagi ametumia fursa hiyo kuwahimiza wananchi kujiandaa na kushiriki kwa amani uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu 2025, huku wakijiepusha na wanasiasa wanaochochea uvunjifu wa amani.
Watu wachache wanaoambia pata tawalika, pata chimbika, pata nini, msije mkaruhusu. Sisi kwenye upande wa usalama tumejiandaa vema.
Katika hatua nyingine, Makilagi amebainisha kuwa serikali inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imeleta fedha za utekelezaji wa miradi mbalimbali ya kimkakati ikiwemo soko kuu, stendi ya Nyegezi na meli ya MV Mwanza ili kuimarisha uchumi wa wananchi.
Sisi Nyamagana peke yetu tumepokea fedha za Kitanzania bilioni 500 na milioni 400. Niseme nisiseme? Asiyekuwa na macho aambiwi. Ukipita pale Mabatini tumeanza bado. Pale zipo bilioni 5 Mama Samia kesha tuletea cash. Daraja lile linajengwa vizuri zaidi. Mama Samia oye! Kupunguza yale mafuriko yanayokwenda. Lakini ninapozungumza pale Mkuyuni, msongamano wakati wa mvua kama hizi, daraja la Mkuyuni ni dogo, magari msongamano, mvua ikinyesha kidogo hatutembei. Ninapozungumza tuna bilioni 6 pale. Mama kesha tuletea, tunajenga daraja zuri kubwa na barabara kidogo kama mita 500 hivi, ili sasa kuanza kujiandaa kupokea barabara ya njia nne.
Awali baadhi ya wananchi wameomba serikali kuendelea kufungua barabara za mitaa ili kuondolea adha ya usafiri.
Hiyo barabara hiyo kuja mpaka hapa, sidhani kama TARURA wameshindwa hata kumwaga tu basi hata moram, basi angalau tuweze kupita pita hata tuje huko kwa pikipiki. Ni tabu sana.
Mimi nina mimba, uchungu umenishika, mwanaume ameenda labda safari au yuko ziara, nani nitaenda kumgongea? Ambapo mimi nina usafiri, naweza nikamuita kijana wa mtu akaja kunichukua.
Lakini baada ya kupita na maongezi ambayo wewe umeyaongea na wakubwa huko, naamini tutaweza kuendelea na mradi huu baada ya muda sio mrefu. Na mradi ambao takriban milioni 230 kujenga barabara kwa kiwango cha zege. Kuanzia pale tuna kibao kimeandikwa Mashiri SDA kuja kinakwenda kuunga hapo na barabara tunaijenga inaenda zahanati.
Mimi ni George Binagi, JB Pazo. Hii ni BMG Online TV.